Kuna wale wameketi tu, unaweza simama tena. Tuombe kwa sababu ya ibada ya leo. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru na kuliinua jina lako. Asante Bwana kwa sababu ya wema na fadhili zako. Asante Bwana kwa sababu umekuwa mwema. Asante pia kwa sababu ya siku ya leo ambayo Bwana umetuneemesha tukaweza kuiona siku hii. Bwana, tunasema ni asante kwa kila jambo ambalo umetutendea. Asante Yesu kwa sababu ya kufa na tena kufufuka kwa sababu ya wokovu wetu, tunasema ni asante. Roho Mtakatifu wa Mungu, wakati ambapo tunaenda kushiriki neno lako, tunaomba ukaweze kunenea kila moyo mahali hapa siku ya leo, ukaweze kutufundisha. Wewe ndiye mwalimu uliye bora kuliko walimu wote. Wewe ndiye unaweza kutufundisha hata ndani ya mioyo yetu. Tunaomba siku ya leo ukatufundishe, ukatufunulie neno lako sahihi. Na ni kwa jina la Yesu tunaomba na tena kuamini. Amen, amen, amen. Shangilia Yesu, shangilia Yesu. Amen, amen. Unaweza ukapata kiti chako katika jina la Yesu. Wacha nitangulie na kusema kwa majina kama vile mchungaji amesema, naitwa Brian, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Yesu amenitenda mambo makubwa tangia nipokee Yesu ndani ya moyo wangu. Sijawahi kuwa na regret, sijawahi juta. If I were to be presented this opportunity to receive Jesus again, I would receive Jesus more than a million times, because it is a decision that I don't regret in my life. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na asubuhi ya leo niko na furaha. Wacha kidogo nilete salamu za nyumbani. Niliongea na mama yangu mzazi akaniambia nikikuja kanisani nisalimiane. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pokeeni salamu za nyumbani.
Amen.
Nashukuru sana mchungaji Mark kwa sababu ya kunipea hii nafasi, pia kuweza kuzungumza neno la Mungu mahali hapa. I know it is not in vain, lakini nashukuru Mungu kwa sababu yako. Siku ya leo ni siku ambaye ni siku ya maana sana katika safari ya Mkristo ama katika maisha ya Wakristo, kwa sababu ni siku ambayo imani yetu ilianzishwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningependa nisome maandiko kadhaa. Nitaanza na kitabu cha Marko 16, Marko 16. Nitasoma mistari michache, alafu pia nitasoma mahali ambayo ndugu yangu amesoma, na jina la Bwana litaweza kubarikiwa. Marko 16 mstari wake wa kwanza, Biblia inasema, "Now when the Sabbath was past, Mary Magdalene, Mary the mother of Jesus, and Salome bought spices that they might come and anoint him. Very early in the morning, on the first day of the week, they came to the tomb when the sun had risen. And they said among themselves, 'Who will roll away the stone from the door of the tomb for us?' But when they looked up, they saw that the stone had been rolled away, for it was very large. And entering the tomb, they saw a young man clothed in a long white robe sitting on the right side, and they were alarmed. But he said to them, 'Do not be afraid. You seek Jesus of Nazareth, who was crucified. He is risen. He is not here. See the place where they laid him. But go and tell his disciples and Peter that he is going before you into Galilee. There you will see him, and he is sent to you.' And they went out quick and fled from the tomb, for they trembled and were amazed. And they said nothing to anyone, for they were afraid." Praise be to God. I want also to read a few scriptures, few verses in the book of 1 Corinthians chapter 15. Yes. 1 Corinthians Chapter 15, verses 1. The Bible says, "Moreover, brethren, I declare to you the gospel which I preached to you, which you also received, and in which you stand, by which you are also saved, if you hold fast that word which I preached to you, unless you believed in vain." Verse number 3. "For I delivered to you first of all that which I also received, that Christ died for our sins according to the scriptures, and that he was buried, and he rose again in the third day according to the scriptures. And he was seen by Cephas, then the 12. After that he was seen by over 500 brethren at once, of whom the greater part remain to the present, but some have fallen asleep. After all, he was seen by James, then by all the apostles. Then last of all, he was seen by me also, as by one born out of due time." I will jump to verses 12. "Now if Christ is preached that he has been raised from the dead, how do some among you say that there is no resurrection of the dead? But if there is no resurrection of the dead, then Christ is not risen." Verses 14. "And if Christ is not risen, then our preaching is in vain, and your faith is also in vain. Yes, we are found false witnesses of God, because we have testified of God that he raised up Christ, whom he did not raise up, if in fact the dead don't rise. For if then dead do not rise, then Christ is not risen." Verse 17. "And if Christ is not risen, your faith is futile. You are still in your sin." Bwana Yesu asifiwe. Our message today, it is that Christ has risen from the dead. Bwana Yesu asifiwe. And where we have read, ama mahali ambapo tumesoma katika kitabu cha Marko, tumepata ya kwamba wakati mmoja ama siku kama ya leo, wakati baada ya Yesu kusulubishwa pale msalabani, maandiko inasema Mary Magdalene, Mary mother of Jesus, walikuwa wanaenda mahali pale katika lile kaburi Yesu alikuwa amewekwa ndani. Na wakati walikuwa barabarani wakitembea, maandiko inasema ya kwamba walikuwa wanajiuliza, kwa sababu kulikuwa na jiwe kubwa, walikuwa wanajiuliza ni nani atakayetuondolea ili jiwe ili tuweze kuenda kupaka Yesu mafuta. And the Bible says wakati ambapo walifika mahali pale, walipata lile jiwe kama limebingirishwa na limeondolewa. And the Bible tells us that wakati walipofika mahali pale, walikuwa wameshangaa ama walikuwa na mshtuko sana. Na maandiko inasema kulikuwa na mtu ambaye alikuwa pale, malaika, akawaambia, "Do not be afraid, because what you have seen that or what you are looking here, you are looking Jesus who is risen among the dead, but he is not among the dead." Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule mtu akawaambia ya kwamba the one that you are looking here, he is not here, he has resurrected. Bwana Yesu asifiwe. And he told them now, nataka muende kwa wanafunzi mkawajulishe haya maneno ya kwamba anawatangulia kwenda Galili, mahali ambapo alikuwa amewaambia. Bwana Yesu asifiwe. Na tukisoma katika kitabu cha Wakorintho, Paulo sasa anakuja katika kanisa la Wakorintho, anawaelezea mambo ambayo yaliyotokea, ama anawafafanulia ya kwamba Yesu Kristo ambaye niliyewahubiria amesha tayari ameshafufuka. Bwana Yesu asifiwe. Na anawaambia ya kwamba I declare to you the gospel which I preach to you. Anawaambia ninawatangazia ile injili ambayo niliyowahubiria. Praise be to God.
Amen.
And you know, the gospel that Paul preached to the church of Corinthians, or the gospel that Paul was preaching, it is the gospel that Christ has been crucified and Christ is alive.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. We have no other gospel. We have no other gospel that In. We have no other gospel, but it is the gospel that Christ has been, who was crucified, that Christ is alive.
Amen.
Na sasa Paulo anawaambia ya kwamba the gospel which I preached to you, which you also received, the gospel that was preached to you, and you also received that gospel, the gospel that now you stand in that gospel. And as a church, it is the gospel that we stand in. Ni injili ambayo tunasimama katika hiyo injili ya kwamba Kristo aliyekufa, Kristo tayari ameshafufuka. That Christ is no longer in the grave, but Christ has been raised from the dead.
Amen.
That's why when Peter was preaching on the day of Pentecost, he told the people that the one that you crucified, yule ambaye mliua na mkazika, he is not among the dead. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akawaambia kwamba God raised him up. Why? Because death could not hold Jesus as a prisoner. Oh, death could not hold Jesus a captive. Because there is something unnatural that was in him. There was a power of God in Jesus Christ. And now when he died and he went there in the tomb, in 3 days, Peter says that death could not hold him up. Ya kwamba mauti haingemshikilia pale. Mauti haingekuwa na nguvu ya kumshikilia Yesu pale katika kifo. Lakini anasema ya kwamba kwa sababu kulikuwa na nguvu ambaye Mungu alikuwa ameweka ndani yake, Kristo aliweza kufufuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And that is the gospel that we preach. That is where our faith is. Hatuna injili ingine, ama hakuna mahali pengine imani yetu kama Wakristo iko. Imani yetu iko katika kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo.
Amen.
Na siku ya leo tunasimama kusema ya kwamba Yesu tayari amefufuka, kwa sababu wakati alikufa, the Bible says that he began our faith. Imani yetu ilianzishwa mahali pale. And when he resurrected, the Bible says in the book of Hebrews chapter 1 that after he had purged away our sin, baada ya kumaliza dhambi zetu, baada ya kuondoa dhambi zetu, Kristo aliyefufuka ameketishwa katika mkono wa kuume wa Mungu Baba. Baada ya kumaliza kazi, wakati alizaliwa hapa duniani, alizaliwa tukiwa na dhambi, alizaliwa tukiwa tumepotea, lakini maandiko inasema ya kwamba wakati alikuja pale msalabani, akashughulikia dhambi zetu zote, akashughulikia makosa, na baada ya kumaliza, the Bible says in the book of John, kabla hajakufa, he declared that the sin issue has been dealt with, and he declared now it is finished. Akatangaza yeye mwenyewe ya kwamba yamekwisha, zile dhambi zisikusumbua. Akasema ya kwamba nimezimaliza na zote zimekwisha. Oh.
Ndio.
You know, Pastor Mark was saying ya kwamba wachungaji wako na jinsi ambao wanakuja na ujuzi wa kutaka kumaliza kile Yesu alimaliza. Oh, yaani wachungaji wako na mbinu ya kuja kumaliza kile Yesu alimaliza. Na sasa Yesu kwa sababu alikuja, alijua watakuja watapeli. Alipomaliza ile kazi ilimleta hapa duniani, angeacha kama hajatangaza, lakini wakati alijua amemaliza, alitangaza sasa yote yamekwisha.
Tangaza. Amen.
Akajua kuna mtu ambaye atakuja kukuambia uko na laana, lakini baada ya kuzibeba laana, the Bible says that he became a curse, akafanyika kuwa laana. Alipomaliza laana yako, akatangaza pale wasiwasi. Ilikuwa mchana, haikuwa usiku, lakini akatangaza yote yamekwisha, hakuna laana tena, yote yamekwisha. Alijua kuna watu watakuja kukuambia wewe ni mwenye dhambi.
Alijua kuna mtu atakuja kukwambia that there is something that Jesus did not finish and you have to finish. But Jesus was wise and he stood on that cross and he declared that the work that I came to do, I came to redeem man. I came to die for your sin. And now that work is finished. You are no longer a sinner. You are no longer in your sin. I have taken away. I have paid all the penalty of sin. I have paid all the debt, all the demand. Oh, no, in the death of Jesus. Hey, let me tell you, when Jesus died, he came in time for your debt. He was paying something for you. You are the debt of sin. You are subjected into a penalty. Ninasema hivi, ulikuwa na mashtaka ambayo ilikustahili wewe uyalipe. You want something that you are guilty of. But in the death of Jesus Christ, he became that price. He paid that price for your penalty. He paid that price. And when he finished on that cross, he declared, now it is finished. We are no longer under sin. Hatuishi tena kwa dhambi. Tumekombolewa. Tuko na Yesu ambaye amekufa kwa sababu ya dhambi zetu. We have a message to the world ya kwamba hakuna dhambi tena. Yesu amezichukua. And the Bible says in the book of 2 Corinthians chapter 5 verses 18 going downward that it was God the Father who on that cross, it was God the Father who was reconciling the world. Oh, in physical eyes, kwa macho ya kiulimwengu, watu waliona Yesu akisulubiwa, watu waliona Yesu wa Nazareti akisulubiwa, lakini Paulo anakuja na ufunuo, anasema ya kwamba yule mliona pale msalabani, ya kwamba Mungu alikuwa ndani yake akiurejesha ulimwengu katika kile kifo cha Yesu. Ni Mungu alikuwa ndani yake, alikuwa akirejesha ulimwengu. Na sasa tunasema ya kwamba ulimwengu wote umerejeshwa, ile ghadhabu ya Mungu ilikuwa imeshaondolewa. There is no longer enmity. The Bible says Christ has abolished the enmity that was there. Ile hasira, ile uadui ilikuwa kati ya mwanadamu na Mungu. Yesu wakati alipokuja, maandiko inasema Mungu alikuwa ndani yake akirejesha wale ambao walikuwa wametenganishwa. Oh!
Amen.
Kera bagara.
Hallelujah.
Oh, ningependa Brother Martin Ima na Watson tafadhali kuja hapa kidogo. Oh, rabagada shaka yanda. Yes. I just feel to do this illustration. Nataka Watson ukae katikati. Nataka tu natumia, nasema hii ni example. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Mungu Baba na huyu ni sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuchukue Watson ni kama ndio dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uondoke kidogo. Wakati Mungu aliumba mwanadamu, aliumba wakiwa wameunganika pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Songa hapo kidogo. Wakati Mungu aliumba Adamu, walikuwa pamoja, wameunganika pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa maandiko inasema walikuwa wanatembea pamoja. Mungu angetembelea Adamu wakati wowote. Walikuwa na fellowship, walikuwa na ushirika pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati mwanadamu alitenda dhambi, dhambi ikakuja ikazuia mwanadamu asije akamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu alikuwa anamuona mwanadamu, na kila wakati, hata baada ya mwanadamu kutenda dhambi, Mungu alikuja kumtafuta mwanadamu. Lakini Biblia inatuambia ya kwamba wakati Adamu alitenda dhambi, alikuja akajificha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko inatuambia ya kwamba Mungu bado alikuja akamtafuta mwanadamu, akamuuliza mwanadamu, Adamu, uko wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na pia tunaona katika Mwanzo 4 wakati Kaini aliua ndugu yake.
Biblia inasema Mungu alikuja kwake na akamuuliza, "Cain, where are you?" Na wakaanza kuongea, na wakati walimaliza kuongea, the Bible says ya kwamba Kaini akaondoka kutoka katika uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma katika kitabu cha Isaia, maandiko inatuambia ya kwamba dhambi zetu zimetuzuia tusije tukaona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Ima ako mahali hapa, hawezi akaona Martin. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anaweza akatuona bado. Na kila wakati katika Biblia tunashuhudia Mungu akikuja kuwatafuta wanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sasa wakati mwanadamu alitenda dhambi, dhambi ilimzuia asije akashiriki pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa Biblia inatuambia ya kwamba katika Wakorintho wa pili 5 ya kwamba Mungu alikuwa ndani ya Kristo. Oh, shakalabagala. Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiurejesha ulimwengu kwake. Hii ndiyo ilikuwa shinda, na Mungu akamfanya Yesu akawa hii shinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ndio iliyokuwa shinda. The Bible says that he made who knew no sin to become the sin so that we can become the righteousness of him.
Amen.
Shinda ilikuwa hii. Na sasa Mungu akakuja akaondoa ile shida, akaunganisha. Bwana Yesu asifiwe. Ile uadui ilikuweko, ile shinda ilikuweko, ikabebeshwa Yesu Kristo. Yesu akaondoa ile shinda, akaenda kwa mauti, na sasa akatangaza uadui umekwisha, hakuna uadui tena. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba wale ambao walimwamini Kristo walipewa kibali cha kuwa wana wa Mungu. Sasa tumefanyika kuwa wana wa Mungu. We are connected with the Father. That's why the Bible says, let us approach the throne of grace with confidence, because he has become our Father. We have no hindrances. Hakuna kizuizi. Tumeunganika na Baba. Oh! Haleluya.
Amen.
Hii ndiyo hali ulimwengu huko. Bwana Yesu asifiwe. Hata wale pando hawajampokea Kristo. This is the real situation. Sin has been taken away. Sin has been dealt with. Kile ambacho kilituzuia kimeondolewa na Yesu Kristo, na wakati aliondoa, ametangaza ya kwamba yote yamekwisha, yote yamekwisha, dhambi imeshindwa. Na baada ya hayo, Yesu hakumalizia pale kwa kifo. Bwana Yesu asifiwe. Hakumalizia pale kwa kufa peke yake, kwa sababu angekufa akatae kufufuka, hatungepata wokovu. The Bible says that we have been saved. Oh,
We have been reconciled.
let me start by this. Biblia inasema we have been reconciled through his blood, through the death of Jesus. We have been reconciled. But now we are saved by his life. Oh, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kupitia uhai wa Yesu Kristo, kupitia kufufuka kwake, tumeshaokolewa. We have received something new. That's what the Bible says in the book of Romans 5 verse 17, that those who receive the abundance of grace and the gift of righteousness, they shall reign in life through the one Jesus Christ. I mean, wacha niseme hivi, namaanisha ya kwamba when Jesus died, he died for everyone. God showed us mercy by the death of Jesus Christ. But now, our salvation is by receiving. Hallelujah.
Amen.
Our salvation is by receiving Jesus in our life. It is by receiving the abundance of the grace of God. And now I want to declare to you, thank you. I want to declare to you that our Lord Jesus Christ, he is no longer in graves. He is no longer in that tomb. That Jesus is risen. And this is the message of the world, that God, that Jesus died for your sin.
Amen.
And now by the resurrection of Jesus, our salvation is available by just believing. Hallelujah. Jesus made it possible for salvation. It was difficult by then. But now Jesus, when Jesus came, he made it available. Alifanya wokovu ukawa available for us. That whoever, the Bible says that for God so loved the world, that he gave his only begotten Son, that whoever, whosoever, the one is whosoever believes on him shall not perish, but will have everlasting life. No, I said that Jesus came for a purpose. He came to redeem mankind. He came to give us what we did not have. He came to give us, the Bible says in the book of John 10:10, that for this reason, the Son of God has come so that we may have life and have life in abundance. That was the purpose of Jesus. He came because we had no life. We were dead in trespasses. Tulikuwa tumekufa, tumeangamia katika dhambi. Lakini wakati mwana wa Mungu alikuja, Biblia inasema ya kwamba alikuja ili tukaweze kupata uhai na uhai tele. And now he has made this possible. Not by our self works. Kwa sababu watu wengi, this is what they are doing. Yes, they have received Jesus by grace, but now they are sustaining their salvation by works. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wengi wako hapa, makanisa mengi yanahubiri matendo ya kwamba ndio umempokea Kristo, lakini kuishi katika wokovu, hata wengi wanatangaza wanasema kuokoka ni rahisi, lakini kuishi kwa wokovu ni ngumu. No, the Bible says the way we have received him, let walk the same way. Let us live the same way. We received Jesus by grace. We did not receive Jesus by our self works. Hatukufanya chochote. Biblia imesema ya kwamba tumeokolewa kwa neema kupitia imani. Sio kazi ya mwanadamu, lakini ni kipawa kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo mwanadamu asijivune. Ninawasihi Wakristo wenzangu ya kwamba tunaweza tukaishi kwa wokovu. Sio kazi ngumu, lakini ni kwa neema ya Mungu kupitia imani. Paulo anawaambia ya kwamba katika Wakorintho, if we continue to hold fast the word that I declare to you. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama tutazidi kushikilia neno ambalo tumehubiriwa, ambalo ni neno la neema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yohana anaandika anasema, nimewaandikia ili mkazidi kuamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Himizo letu siku ya leo, kama vile Yesu amefufuka, kama vile Yesu anaishi ndani yetu, wacha tuzidi kumwamini, wacha tuzidi kutembea ndani yake. Hallelujah.
Amen.
The same way that Jesus resurrected. The Bible says that the power that resurrected Jesus from the dead, ile nguvu iliyomfufua Kristo, hiyo nguvu, the power that resurrected him from the dead, the power that raised him from the dead. The Bible says in the book of Ephesians chapter 1 verses 17 downward, that the same power, it is in you also. Hallelujah.
Amen.
The same power that resurrected Jesus, the power that raised Jesus, it is the same power that is in us. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema ya kwamba my prayer to you, to the church of Ephesians, anawaambia ninawaombea mambo matatu, na sio ile ya Ruto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema ninawaombea mambo matatu. That may God give you the spirit of wisdom, the spirit of revelation in the knowledge of him, and that may your eyes of your understanding be enlightened. Ya kwamba macho ya mioyo yenu yakatiwe nuru. Ni kwa nini? Ili mkajue, so that you may know the greatness of his power that is in you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paulo anawaambia ya kwamba I want you to know what you have. I want you to know what is in you. I want you to know the riches of God that is in you. I want you to understand, to come in a place of understanding. Apostle John writes and says, I write to you so that you may know you have eternal life. So the apostles of the earlier church wanted the church to know what we have in Christ Jesus. Oh, and I'm here to tell you today, as Jesus has resurrected, because Jesus is alive, there is greater things, there is greater things God has put in us. We have great potentials. We have exceeding greatness in our life. Bwana Yesu asifiwe. And we have seen by the death of Jesus, he paid the debt and the demand that was against us. And by the resurrection, we have been given abundance of his divine life. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
His divine life is now flowing in our life. And you know, when the Bible says about the eternal life, it speaks about the God kind of life. Eternal life. No, most of the time we think that eternal life, it is the life after death. Bwana Yesu asifiwe. That is our thinking. Ya kwamba the everlasting or the eternal life is the life that we will receive after we die. No. Eternal life, it is called in Greek zoe. The God kind of life. The Bible says in the book of John 5 that the life that was in the Father, he has given that life to his Son. And now he says that the Son has given us the life that was in the Father. Bwana Yesu asifiwe. The same life that was in the Father has been given to the Son, and not the Son has given us this that kind of life. And that kind of life is flowing in us. Praise be to God.
Amen.
We have the life of God. That's why the Bible says that we have become partakers of divine nature. Because the life of God is flowing in our life. Because Jesus is alive in us. We have the nature of God. When we walk, we walk like God.
Amen.
When we manifest, the Bible says that when we manifest, when Christ appears, we shall appear. Meaning we manifest the character of Jesus wherever we go. Because he lives in us. Everywhere we go, we leave a mark.
Mm.
Because it is no longer us who are living.
Mm.
It is no longer the same Brian lives, but it is Christ who lives in me.
Mm.
Paul says that I have been crucified with Christ. I no longer live. The life that I lived before, that life is gone. That my own character is gone. I am completely a new creature. If any man is in Christ, he has become a new creation. The old has gone and the new has come. The old characters, the old things, the things that you desired before, you no longer desire those things, but you desire the things that are of God. Oh, Shakarabagada. The Bible says that let us focus on the things that are above, because the one that was raised, he is above.
Amen.
Oh, thank you, God, for that word.
Amen.
No. Now the Bible has declared by the death of Jesus, we are at peace with God.
Mm.
There is no enmity through the death of Jesus. And we have seen that for us to receive salvation, it is by believing Jesus, embracing Christ in our lives. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
By embracing Christ in our heart, by receiving Him, by holding fast to that word. I want to conclude by saying, if you are here Na unasema ya kwamba I just want to receive this divine life. I just want to receive because I know I cannot give Jesus my life. Because I don't know, I don't have any life to give. Sina maisha ama uhai wa kumpatia Mungu. I can only receive the life of God. Naweza tu kupokea uhai wa Mungu. The life that Christ is offering. And if you are here, ama uko katika mtandao, na unasema ya kwamba I want to receive Christ in my life. I have now known that Christ has resurrected and I want to make this prayer. So ningeomba tusimame sisi sote ambao tuko mahali hapa. Ningekuwa uko mahali hapa pia and you say you want to receive Christ, I will not even request you to raise up your hand. I just want you to pray this prayer after me. Say, Lord Jesus, I believe that you died and you resurrected from the dead. I confess with my mouth that Jesus, you are Lord. I confess with my mouth that today I have received you and I have received your life. Thank you, Jesus, for dying for me. Thank you, Jesus, for paying that penalty for me. And it is in Jesus' mighty name I do pray and give thanks. Amen. Amen.
Haleluya, tupigie Bwana makofi. Haleluya, tupigie tena Bwana makofi. Haleluya, tunamshukuru Yesu kwa sababu ya yote ambayo ameyafanya. Tunasherehekea ushindi wake ambaye ametupatia katika huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Umejua sisi Wakristo tunaitwa Wakristo kwa sababu ya Yesu. Bila Yesu hakuna Ukristo. Watu hawana shida na Mungu. Shetani anaamini ya kwamba Mungu yuko mpaka anatetemeka, lakini shida ya ulimwengu ni nani? Ni Yesu. Sababu kupitia yeye pekee ndio wokovu inafanya nini? Inapatikana. Makaburi ya watakatifu yote yakifunguliwa, kaonekana na watu wengi, yeye mshindi takatifu. Lakini Yesu aliyesulubiwa amefufuka. Mikononi na miguuni mwake alama kubwa za misumari, uso wang'ara kama jua, macho kama miale ya moto, mavazi yake meupe yangaza kushinda chote kijulikanacho. Askari walinzi wakawekwa mbele ya lile kaburi, usiku mchana walilinda asije akabebwa Yesu, lakini Yesu aliyesulubiwa amefufuka, yaishi milele. Mikononi na miguuni mwake alama kubwa za misumari, uso macho kama miale ya moto, mavazi yake meupe yangaza kushinda chote kijulikanacho. Lakini Yesu aliyesulubiwa amefufuka, yaishi milele. Mikononi na miguuni mwake alama kubwa za misumari, uso wang'ara kama jua, macho kama miale ya moto, mavazi yake meupe yangaza. Haya makofi. Haleluya. Haleluya. Askari walinzi wakawekwa mbele ya lile kaburi, usiku mchana walilinda asije akabebwa Yesu, lakini Yesu aliyesulubiwa.
Za misumari, uso wang'ara kama jua, macho kama miale ya moto, mavazi yake meupe yangaza kushinda chote kijulikanacho. Haleluya! Amen, amen, amen. Asante ndugu yetu George, tafadhali kuja utufungie na maombi. Asante.
Asante, Bwana asifiwe. Nami naitwa George, vile umesikia, na asante kwa mchungaji Brian kwa mahubiri yako ya siku ya leo, na asante kwa wote wale wamefika. Asante pia kwa Pastor Mark kwa huo mwaliko, kwa kutualika hapa kwa hii kanisa, na mmebarikiwa nyinyi wote. Amen. Asante Mungu Baba, tunakushukuru kwa mchana wa leo Bwana. Tumeona uwepo wako na hata vile ulitupenda kabla sisi tukupende, ulitupenda mbele yetu Bwana, na ukaonelea vizuri, ukapeana mwana wako wa kipekee akatufia pale msalabani, na tumepata huo ujumbe ya kwamba hayuko pale kaburini tena, amefufuka na anaishi pale kwa kiti cha enzi na amepumzika. Nasi pia ambao tumeamini, sisi walokole ambao tumeamini ya kwamba alifufuka, tumekaa pale kwa kiti cha enzi pamoja naye Bwana. Bwana, hatufanyi makazi tena, tunaishi kwa neema zake ewe Mungu Baba. Kwa hivyo wote wale wamesikiza neno ya leo Bwana, hata wakahubirie wengine ambao hawajajua Yesu amefufuka, wanaamini ni wenye dhambi, wakaambiwe kwamba hao si wenye dhambi tena, ya kwamba hao wamesamehewa dhambi zao na wote wameokolewa. Mungu Baba, ni asante kwa mahubiri ya siku ya leo Bwana. Siku ya leo tunaamini huo wokovu na tunaamini ya kwamba Yesu anaishi ndani yetu, na Yesu akiishi ndani yetu hatuna uoga tena, ya kwamba sisi ni wajasiri tena. Asante Mungu Baba, asante Jehova. Na kwa wale vile tumesikia siku ya leo ya kwamba mke wa Pastor Maka ya kwamba anaugua, tunaamini kwa mijeledi yake 39 ya kwamba sisi tumepona, uponyaji kwake, na hata wale wako hospitalini uponyaji kwa Mungu Baba. Kwa wale wamepitia shida mbalimbali, kuna wengine wanapitia mashida ya nyumba Mungu Baba, ule anasema kodi siku ya leo ukampatie nyumba yake. Kuna mwingine amesema hakupata hata nauli ya kuja hapa siku ya leo, kampatie gari lake Mungu Baba. Kuna mwingine siku ya leo anasema Mungu Baba, sijui nimetoka wapi naelekea wapi. Mungu siku ya leo kampe mwelekeo kupitia kwa mwanao Yesu Kristo. Na Bwana, tunaamini kwa dhambi zile zote tulikuwa tumefanya Bwana, tumeamini siku ya leo zimesamehewa. Kwa hivyo sisi si wenye dhambi na hatuna mizigo yoyote Mungu Baba, na umetuondoa kwa makazi, maana kazi yote ilifanyikia pale msalabani na ikiishia pale msalabani. Tunaishi kwa amani yako Mungu Baba, na tunaishi kwa neema zako Mungu Baba. Ninaomba yote nikiamini katika jina la mwanao Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Tupigie Bwana makofi. Asante. Amen, amen. And may the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit is with us now and forevermore. Amen. Mmebarikiwa sana. Ya tusalimiane, tutaonana tena Jumapili ijayo kwa mapenzi ya Mungu. Asante kwa kufika kwenye ibada. Amen.